Kalidunda, kandege kalidunda, kana mikia miwili, kana mikia miwili, kadu kalidunda, kadu kalidunda, kana mikia miwili, kana mikia miwili. Penda kula mimi? Aja. Haina shida, hakuna shida. Kadu kalidunda, kadu kalidunda, kana mikia miwili, kana mikia miwili. Kandege kalidunda, kandege kalidunda, kadu kalidunda, kadu kalidunda, kana mikia miwili, kana mikia miwili. Mimi napenda kula mimi. Oh. Don't worry. Wanawake wanapenda kumaliza shule, na sisi tunapenda mboga za majani. Kandege kalidunda, kandege kalidunda, kana mikia miwili, kana mikia miwili. Jamani, kupendana la, kupendana la, walimwengu msisikie. Nakula pesa zangu, makande fulani hivi ya nazi, hatari hatari. Jamani, kupendana la.
Ujinga hapa. Watu na njaa, yeye anaweka chakula ovyo. Ujinga kweli.
Sikapikiwa na mkeo, mkeana. Napikiwa na nani? Tunazi kabisa. Hapo mimi nihangaike kupika. Wakati wapishi hapo, naweka vyakula ovyo tu. Hata ule mlevi. Mlevi na vyakula wapi wapi? Nashangaa. Vitu levi na mandi kande. Damnyosha au mwanzo mwisho. Haya, kisha pombe tuna mwisho. Nani tamu? Tamu kwa kweli. Sasa niendelea bajeti ya leo. Mimi naomba Mungu. Pia siku iwe hivi. Ah, faidi. Unajua kupika? Eh. Leo atusanya mtu tunaviuza kama ndio.
Ah. Paka au nyau ndani nje wamepita nacho. Makande yangu ya nazi wamepita nayo.
Hawa kwa mimi wanichukuliaje? Wanichukua mimi chicken, wanichukua mimi ofa. Makande yangu ya nazi wamepita nayo. Huu sio ungwana, kwa sababu makande yangu mimi nimesumbukia. Kwani nani huyo alikuwa mimi ananiweza sana ni kiasi kwamba anakula makande yangu ya nazi? Jamani, makande yangu ya nazi wameyakula, wamepita nayo, walipokumsikii hapa ndani nje kushne, wala wamepita nayo, wanishika mimi kama roho. Kazi mnayo, dawa yenu inachemka, iko jikoni.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi na ile begi mgongoni saa hizi?
Mke wangu kwanza nilikuwa nafanya mazoezi hapa. Unajua kuna kazi nimeitoa kwenda kunyanyua matofali mke wangu.
Kwa hiyo matofali unayonyanyua unaika kwenye begi au?
Humu kuna nguo za kazini. Unajua ukienda kule saidia fundi lazima uwe na nguo permanent, hii ya kazi mke wangu, hii ya kudumu nyumbani. Ili usipate tabu ya kufua.
Hebu acha kunizuga huko. Hilo begi unalipeleka wapi? Yaani mimi nataka nijue hilo begi unalipeleka wapi? Na mchana wote kama huo.
Kwani wewe si nimekwambia huku kuna nguo ya kazi mke wangu, mbona unakuwa na fujo kama hivyo? Eh?
Wewe una kazi tokea lini? Yaani kazi yako kubwa wewe humu ndani tu kupokea hela kodi basi ndio inanitunza mimi. Una hela nyingine wewe unayopokea zaidi ya kodi?
Kwa hiyo unavyoona unanenepa hivyo mke wangu, mimi nazidi kukurumbaya, unajiona kama vile unategemea mimi hela ya kodi mke wangu.
Bwana, hebu acha maneno mengi. Hebu hilo begi lina nini?
Mke wangu nimekwambia humu.
Vua ile begi, vua.
Humu mke wangu kuna nguo za kazi mke wangu.
Hebu leta hapa. Nguo za kazi, nguo za kazi bongo.
Soma.
Sawa, nguo za kazi.
Ai.
Mungu, sidiria yangu hii.
Hiyo mke wangu hiyo. Kumbe ulikuwa unasidilia humu.
Na sio sidiria tu. Hii si chupi yangu hii.
Sasa sikiliza mke wangu. Unajua iko vipi eh? Kweli mke wangu, hii ya kwako, hii ya kwako. Ila sasa mke wangu, unajua ikoje? Kwamba unajua asubuhi yenyewe imepita wima mke wangu. Na mchana nao upite. Kwa hapa nikajiongeza nikapiga hesabu mke wangu, hii hapa nikienda kule kwa wale pale wadada wale, sikosi hata buku. Leo ushana vizuri. Hii hapa hata nikipata buku nikiunganisha mke wangu buku mbili, tukijaliana tunapika ugali.
Hata kama mume wangu ndio ukauze chupi chafu, sidiria chafu kweli.
Mke wangu nikikwambia wale wadada wa kule wale sio na biashara zao zile za usiku usiku zile. Wale mke wangu waangalie, yani hata pale uende na nguo imepita fi.
Subiri. We kwa hiyo kazi sasa hivi kazi zimekushinda. Sasa mimi subiri nikuonyeshe show. Kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa natoka naenda kutafuta kazi kuanzia saa 2 usiku.
Sasa wewe mke wangu kazi gani saa 2 usiku hiyo?
Maana najua hiyo mida mabosi wanakuwa washarudi, nitapata pesa.
Kabisa?
Natinga kiwigi changu, kidela changu pambe.
We. Mke wangu bwana, mambo hayo mimi siyataki. Sawa? Mimi nitapambana ili mradi. Mke wangu wewe, chula wote huyu mke wangu alafu kafanya. Mke wangu. Mimi mke wangu nakuhakikishia sasa hivi nitatafuta kazi. Yaani inawezekani mama uliponona kama hivyo afu waone wauni tu waje huko mke wangu. Wewe mama mke.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ee Mwenyezi Mungu Baba, naomba bariki chakula hiki nipate nguvu ya kukutumikia vema Mungu wangu. Mungu mbariki yule mkulima aliyelima mahindi na yule mkulima alolima maharage, mimi nikatengeneza kande zangu za nazi. Mungu mbariki yule mkwezi alienda kutungua nazi Baba, nikapika kande zangu za kande.
Naomba nikikushukuru nipate afya njema, Mungu wangu. Amen. Nikushukuru nipate tena. Nimemshirikisha na Mungu namuomba, na bado mmeiba makande. Huyu paka wa aina gani hajui hata kama huyu mtu anamshirikisha Mungu sasa hivi. Ee Mwenyezi Mungu, kama ni kweli paka, basi huyo paka alanike. Kale zangu zimeyayuka yayu, nilikuwa namuomba Mungu anipe afya njema. Da, mkale zangu wamechukua tena wauni, wauni sio watu.
Wewe ni ndugu yangu, ila ni jirani mwenzangu, tumekaa kwa muda mrefu. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinatokea katika hii nyumba nashindwa kuelewa. Mimi kila siku ambapo nikipika chakula changu labda nikisema nitenge, nije kula nakuta kile chakula kimeibiwa.
We.
Sasa nani nashindwa kuelewa. Na hii nyumba si kana kwamba labda ina wapangaji wengi, kusema kana kwamba labda wapangaji wako wengi kiasi hicho. Sasa sielewi huu ni paka wa aina gani?
Ni kweli tuko mimi, wewe na mama mwenye nyumba mwenyewe muda wote chumba chake kama unavyoona kufuli. Kweli. Lakini sasa anyway, kwa hiyo unatakaje, ushauri au unataka nini?
Yaani mimi nataka tu unishauri, kwa sababu mwenzangu umetangulia kukaa katika hii nyumba. Wewe ni mtu wa muda mrefu. Kwa kama kuna matukio ya ajabu ajabu katika hii nyumba, wewe unatakiwa mimi unisanue kama kijana mwenzio. Kwa sababu haiwezekani. Yaani chakula tu mtu unakiweka hakipo, kinayayuka. Mbaya zaidi hadi sahani ukute. Maisha gani haya?
Wewe wanapita mpaka sana. Sasa ndugu yangu sikiliza. Hao watakuwa mapaka wa majirani. Kuna majirani, kuna nani huku nyuma, kuna nyumba majirani huko. Wanafuga fuga sana mambwa, mapaka, sija kando haya anakuja kuiba. Lakini sasa paka hapo na kwenye sahani. Ila mbwa anaweza kabeba na sahani. Unajua mambo haya midomo yao mikubwa hivi. Mbwa anaweza kaja akachota hivi akang'ata na sahani akaondoka nao. Mbwa, unajua mbwa hana akili.
Ila sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni swala linaniumiza. Tena linaniuma sana. Ipo siku mimi nitakuja nitafanya kitu kibaya. Kama ni mwenye nyumba, kama ni nani, au kama kuna mtu aga anapitiaga, kama ni mbwa, nitakuja nitaua.
Ah, usifikie huko.
Sasa nisifikie vipi?
Sikiliza, nakupa ushauri wa bure. Nunua mtego wa panya huo. Ule mtego wa panya ukiweka hapa, kama ni panya au paka kikanyaga, si wananasa, unakamata kiulaini. Umeona bwana? Eh. Nunua mtego wa panya.
Ushauri wako mimi nitaufanyia kazi.
Alafu mitego inauzwa bei rahisi tu, 150,000 mitego ya panya. Eh, 150,000 tu. Na nituma hata mimi naenda kununulia Kariakoo pale mitego ya panya hivi. 150,000 tu, unafunga kamba, akija kikanyaga kama ni mbwa paka na nasa.
Hilo halina shida. Lakini Mswahili anakwambiaje? Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kama ni paka, kama ni mbwa, za mwizi ni 40.
Ila watu wana roho mbaya bwana.
Sana.
Unasahau simu.
Sana.
Watu wana roho mbaya sana, wanachukua hadi sahani.
Alafu mtu anakuja anachukua tu chakula yai. Paka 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 gani?
Pole jirani bwana, pole.
Roho inauma sana.
Eh, jitahidi upike tena vizuri bwana. Uzi kweli. Kila siku unapika tu jirani, vizuri vizuri. Na ule kwa na roho mbaya huwa ukaribishi. Si kabila gani wewe? Vipi?
Wewe mjomba unamaanisha kwamba wewe ukipika chakula kula hapa watu wanapita nacho, sio?
Yaani mjomba, huwezi amini, yaani nimeshachoka, yaani kila siku nikipika vyakula vyangu vinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mbaya zaidi, mimi nimekaa hapa nimefanya maombi yangu, naombea chakula, eti chakula yayu, nachoka.
Chakula unamaanisha kinapotea. Sasa kinapoteaje? Tuseme kama paka na anakula, tuseme anadonoa kidogo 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 anaacha. Sasa kama ni binadamu, sasa binadamu anachukua chukuaje kwa mfano?
Mimi ndo nachoka, ndo sielewi. Na sisi humu ndani hatuko wengi, niko mimi na wapangaji wenzangu pale, Na mwenye nyumba yenyewe akai hapa sana, yeye anakujaga tu kwa time.
Sikia mjomba. Mimi namba hii naona mimi kama vile ni michezo. Hii ni michezo anacheza hii. Sikia hapa kuna panya binadamu hapa anapita chakula chako.
We.
Cha kufanya kama mimi chakula mimi nitamtoboa toboa. Si unajua mimi za kwangu. Mimi na tena sasa hivi mimi naona unaona
Ah, sikia mjomba, hiyo kesi. Hebu usifanye hivyo vitu. Hivi umri huu mimi nianze kupigana na watu tutoboane.
Tatizo lako mjomba, wewe ni mwoga.
Nini?
Yaani watu ukiwafumbia macho hao watu mimi nakwambia watakumaliza mwisho watakuchukua na wewe sasa.
Umeona tatizo? Bora mjomba, mimi bora niwe muoga. Lakini masuala mimi sasa kumtoboa mtu yende jela. Aku jela kuna nyapala. Umri huu tena mimi jela na umri huu mimi sasa nifanye vibaya.
Sikia mjomba. Mimi nishajua tatizo ni nini hapa. Nishajua tatizo ni nini hapa.
Sasa naomba nisikilize. Mimi na rafiki yangu mmoja atanishauri vizuri. Sawa. Ngoja nikamuone. Wewe kama unaingia ndani ingia ndani. Mimi nikamuone kwanza sura yangu, najua atanishauri vizuri.
Simwambia kuelekeze fresh. Yaani wewe kwa sababu wako wakikutoa kumi mimi nakuja kumaliza hapa.
Haina shida, poa. Jela kuna nyapala. Sikia, wewe utachukua hii glasi utaingiza ndani. Poa. Haina shida mzee. Hii hapa ndiyo. Hapa ndiyo mke wangu we. Hapa ndiyo. Mjomba anataka kuua watu, leki niende jela. Ukuta, wa, upigo wa. Naijua. Yo. Utafunza beberu. Eti mama akasema nikinyonga nitabakwa. Napekecha, napekecha, napekecha nyonga. Eti mama akasema nikinyonga nitabakwa. Habari yako? Samahani. Huyu mume wako yupo?
Yupo huko ndani. Mme wangu! Mme wangu! We mme wangu!
Hey!
Unaitwa huku kuna mgeni.
Vipi tena mke wangu na wewe?
Ah, Swaiba.
Niambie ndugu yangu.
Hapo yenyewe poa.
Ndugu yangu kila ninapokuona, wi. Kila nikikuona, wi. Ah, ndugu yangu leo umenizidi hadi mimi.
Najisikia raha tayari.
We, unajisikia?
Burudani. Nipe tako, eti tako, nipe tano.
Ah, nikupe tako tena.
Tano.
Niambie ndugu yangu, maana nakuona mwanangu mapema tu ushapendeza, umenizidi hadi mimi leo umeniwahi.
Naomba nisikie kitu moja. Nina machungu kwa kweli, wewe inaniuma. Kuna watu wanachukua chakula changu wanakula.
We.
Mbaya zaidi wanachukua mpaka sahani wanapita nazo. Huo ni wizi wa aina gani? Ungelikuwa wewe ungefanyaje?
Sasa hapo ina maana unamaanisha ukiweka chakula wanakula, ukiweka chakula wanakula.
Yaani ingekuwa sio mstaarabu hadi mimi mwenyewe ungenia.
Ndio nilipotaka kuelekea kuangalia kwa makini wasije wakakukula mwenyewe. Kwa sababu ina maana kama ukiweka wanakula, ukiweka wanakula, watakukula.
Nimekwepa hiyo. Sioni.
Umeikwepa eh? Sasa mke wangu kama wewe unajisikiaje?
Ah, kwa kweli sio vizuri kabisa. Mtu anaweka chakula chake kwa watu wengine wanakula, sio sana.
Alafu kwa roho mbaya wanachukua mpaka sahani. Basi nendeni mkazioshe, rudisheni. Wanapita nazo. Kwa maana yake mimi kila siku nawaambia kiasi ya kununua vyombo.
Ndugu yangu, hata mimi inaniuma, natamani kulia.
Jamani.
Ndugu yangu usilie.
Usilie.
Ah, usilie, usilie, usilie.
Usilie.
Hata ndugu yangu unasababisha watu watajaa hapa, wanajua kuna msiba, mke wangu kafa.
Shemeji usilie.
Wanajua kuna msiba hapa.
Jikaze kiume.
Nimejikaza.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Ndio nimekaza.
Unajua mke wangu inauma?
Inauma sana.
Tena inauma.
Kwa hali ya sasa, hali ilivyokuwa ngumu, afu mtu anapitia chakula hivi hivi. Ah, sio vizuri, sio salama.
Yaani ndugu yangu sasa na mimi mtu ampitie mke wangu.
Wewe unanisaidiaje?
Sasa hapo wangu namsaidia. Sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi nahisi hapo ndani hapo kutakuwa na paka. Kama sio paka huyo mbwa au panya. Ila najiuliza tena, paka gani huyo apite hadi na sahani?
Nyumba.
Sasa nyamaza. Nyamaza, umekuja kwangu kutaka ushauri, subiri nikushauri. Sasa ukilia unanichanganya hadi mimi utasababisha na mimi nilie, watu waje hapa wajue kuna msiba.
Silingu.
Usilie. Sasa ndugu yangu, cha kufanya huyo paka huyo, kama paka mtu, kama mbwa mtu, kama panya mtu, oya. Unaweka sumu. Yaani hapo unaweka sumu, unaua kila kitu.
Kisa mauaji.
Ah, si paka? Si anapita na chakula hadi sahani, dawa yake limeisha hiyo.
Sumu wewe nayo.
Mimi tena wakati ndani kwangu hapo kibao.
Wewe. Tulia. Mimi hapa na mbaya. Yaani huyo angekuwa kidogo cha kumshukuru zaidi.
Anaishi mpaka na sumu kweli vyakula.
Yaani huyo angekuwa
Au shefu mpaka zamani. Anaishi mpaka na sumu kweli vyakula.
Hapa ndugu yangu bwana,
yaani huyo angekuwa
mimi bwana sina mambo. Si umenielewa?
Anaishi mpaka na sumu kweli vyakula kweli.
Utaua.
yaani huyo angekuwa
Huo mzigo baba, wewe kanyuzie tu pale kwenye chakula chako pale, weka.
Anaishi mpaka na sumu kweli vyakula kweli.
bwana nakupa vipande vya meli
Huo mzigo baba, wewe nakwambiaje? Wewe weka mwenyewe, shughuli itaifanya.
Anaishi mpaka na sumu kweli vyakula
na mchanganyie na viazi.
Ah, sasa angalia unahitaji na kiwembe sasa.
Huo mzigo baba akatike katike huo.
Wewe
Anaishi mpaka na sumu kweli vyakula kweli.
basi sawa, ila jitahidi kuwa makini, watu angalia unahitaji na kiwembe sawa.
Haina shida. Haina shida.
Eh.
Hapa ndio.
Ndugu yangu, jitahidi kuwa makini.
Hapa ndio. Wameiba chakula changu we.
Kwa nini?
Hapa ndio.
Kwa nini waibe chakula chako? Kwa nini waibe?
Nitawafinya.
Kuwa makini sasa, hilo kauli zako hizo jitahidi.
Haki ya Mungu.
Sawa, angalia wasije wakakupitia na wewe huko.
Haya. Kuna kigugumizi.
Haya.
Wewe mume wangu. Hivi unaona ni jambo la sahihi kabisa kumpa mwenzako sumu akauwe watu?
Mke wangu. Kwani mke wangu wewe kinakuuma nini? Eh?
Sio kinaniuma nini? Wewe huwezi kumpa mwenzako sumu, ule sio ushauri. Ilibidi umshauri vitu vingine zaidi tofauti na hicho.
Unajua mke wangu wewe kwanza niombe msamaha kwa kunitoa akili. Mimi ningekuwa sina akili mke wangu, nisingempa ushauri mzuri kama ule. Ushauri vizuri.
Wewe ushauri gani wa kumpa mwenzako sumu?
Kumbe ndio maana kumbe vile vile vyangu ndani sivioni na kwako naanza kuweka sumu. Na la kwanza, la pili mke wangu, ile pale kama ni paka twende, kama ni mbwa twende, kama ni panya twende, ila kama binadamu kufa hapo. Ila cha moto atakiona.
So ustaarabu muangalie.
Huyu mwangalie kitu gani? Ndio maana mimi sikuwa nimeweka 200 yangu nikasema hii nikitoka hapo niende kwa mama muuza, haipo.
Ovyo.
Kumbe umepita nayo.
Sasa usiniingize katika mifumo yenu. Ukija ukiua mtu huko usinaniliwa hapa sipo.
Nakwambiaje na kwako inaanza.
Ulia mpaka timayo ugimbi. Haiwezekani. Haiwezekani maji kupanda mlima. Wali nazi, maharage nazi, samaki nazi. Maharage nazi, tajinoma sai. Maharage nazi, hapa ndi tajinoma sai. Yayu. Kimeyayuka. Kimeyayuka. Leo. Tumeyakanyaga. Kimeyayuka. Leo. Tumeyakanyaga. Wali nazi, samaki nazi. Yayu apita nayo.
Ah, jirani.
Wali nazi, samaki nazi.
Mungu anapiga Eh, jirani.
Yayu kabisa.
Safi.
Nani? Nazi. Yayu.
Eh, jirani. Atulia.
Bado hujasema.
Safi.
Nazi. Bado hujasema. Mimi kwa nakaa kimya kama mpumbavu. Endeleeni.
Jirani.
Jirani.
Na.
Vipi? Unoga? Bado hujasema. Babu.
Yaani nishakula vya kwangu vingi sana.
Bado hujasema.
Jirani.
Yaani sio nzuri eh?
Okay. Nishakula vya kwangu vingi sana.
Jirani.
Sasa kama sikilize.
Jirani.
Wewe yaani mimi nilikuwa nakwambia
Wale sio.
Nishakula vya kwangu vingi sana.
kila siku lakini unachukulia kama mpuuzi.
Ayo, jirani.
Wewe umezoea kula vya watu.
Mimi nilikuwa vya kwangu vingi sana.
I don't
Yatoke
Kutoka eh?
dawa naijua.
Na.
Dawa naijua. Yatoke.
Kutoka eh?
Dawa naijua. Hapa ndiyo. Hapa ndiyo. Ubaba wangu we, hapa ndiyo. Haya. Hapa ndiyo. Kufa. Nakwambia ukweli. Sio kwa kunyooka vyangu. Haya. Yaani utakufa. Tubu. Tubu. Na nini? Tubu. Tubu. Dawa yake naijua. Na dawa yake ili iweze kupona. Yaani ndio banduliwe.
Nakuja.
Na nini?
Nakuja eh?
Tubu.
Bado hujasema.
Dawa yake naijua. Na dawa yake ili iweze kupona. Yaani ndio banduliwe.
Nakuja.
Nakuja eh?
Yaani utajaza choo.
Bado hujasema.
Yeah.
Hapo vipi jirani?
Bado
Yaani ndio dawa naijua. Yaani utajaza tubu.
hujasema.
Dawa naijua.
Hapo vipi jirani?
Sasa yaani utajaza kila siku nilikuwa nakwambia watu wanakula vyakula vyangu. Sasa leo nimechanganya na kitu sio. Kitu sio. Unakulaga chakula changu au uli?
Nakulaga jirani.
Unakulaga?
Nakulaga.
Kwa nini urudishi vyombo?
Nauzanga jirani.
Unauza na vyombo. Sasa leo dawa naijua.
Ayo.
Twende chooni. Urudishi vyombo.
Dawa gani sasa?
Twende chooni.
Dawa gani?
Ninakwambia twende chooni. Kama hutaki mimi urudishi vyombo.
Twende
Dawa gani sasa?
Twende chooni.
Dawa gani?
Twende chooni. Ninakwambia twende chooni. Kama hutaki wewe unataka kupona hutaki. Twende chooni.
Ah, twende
Kidogo. Twende chooni. Chooni.
kidogo nini jirani?
Kama hutaki kidogo tumtie kichwa.
Ah, we kichwa cha
Ah, twende
Kichwa cha samaki.
kidogo nini jirani?
Kidogo.
mabega.
Twende kidogo tumtie kichwa. Kwa vyangu vingi.
Ah, we kichwa cha mabega. Wewe kichwa.
Kichwa cha samaki. Twende. Nakuja huko sasa. Babu.
Jirani, njoo nipe dawa.
Nakupa dawa. Wewe kwa mkongo mbwa. Huyo mkongo. Wewe una mkongo tu. Una ndege
Mkongo mbwa.
Mkongo. Wewe una mkongo.
Kwenda huko.
Una ndege.
Hivi mwanaume kwa nini wewe una akili eh? Mbona unapenda kunitia aibu mtaani?
Wewe una mkongo.
Pia mimi bali.
Kwa nini
Leo wale nimeenda nimekesi nitamoa niko skanga.
eti ni wewe toka asubuhi upo katika kilabu mpaka saa hizi jioni.
Umeona?
Hivi uwazi nyumbani wewe? Uwazi kama umeacha mtu kule nyumbani? Una kazi ya kuifurahisha kila siku.
Ah!
Asubuhi upo katika kilabu mpaka
Swaiba, niambie ndugu yangu.
Mbona mapema umependeza hivyo?
saa hizi jioni. Hivi uwazi nyumbani wewe?
Ndugu yangu leo baba leo.
Uwazi kama umeacha mtu kule nyumbani?
Oh, Kasimu ikifika mwisho wa mwezi Kasimu we Swaiba,
Una kazi ya kuifurahisha kila siku.
Swaiba, mbona mapema umependeza hivyo?
niambie ndugu yangu. Ndugu yangu leo baba leo.
Kwa nini mnapigana ndugu yangu?
Oh, Kasimu ikifika mwisho wa mwezi Kasimu we Kasimu.
Sasa lakini Swaiba, ndio maisha gani ya kupigana pigana?
Sasa tunatia aibu mtaani, huyu mwanaume tangia asubuhi unavyomuona hapa mpaka naenda kumtoa sasa hivi katika
Kwa nini mnapigana sasa? Kwa shemeji, kwa nini?
Mwisho wa mwezi
kilabu ndo anatoka sasa hivi. Sijala, sijafanya chochote hapa unavyoniona shemeji.
Sawa, mimi nikushauri tu hapa barabarani haileti picha nzuri. Kwa hiyo mtakapofika nyumbani mtazungumza, kila kitu kitakaa sawa.
kabisa. Kabisa.
Swaiba, mimi bwana nilikuwa nakuja kwako.
Kabisa, niambie Swaiba.
Lile swala langu bwana, mimi nimekamilisha. Ile dawa ulionipa ya kumkamata yule paka mwizi nimekamilisha.
Wewe usiniambie.
Hajafa wala nini, ile dawa ulionipa takiona.
Kichwa cha moto. Kabisa mimi sina nijamisi basi Swaiba.
Nimekamilisha.
Wewe mke wangu unaona sio umetoa.
Ile dawa ulionipa.
Kabisa mimi sina nijamisi.
Sasa
Kabisa mimi sina nijamisi.
hizi nenda kapumzike.
Mambo yameenda.
Baadaye tukutane tutajipongeza.
Yaani nyie wote hapa mna
Sasa
We.
wewe mkajipongeze nini baadaye?
Sasa mimi sina nijamisi.
Hivi unaona hali alikuwa nayo sasa hivi tunasema baadaye mkajipongeze. Kumbe naye ndo wale wale.
We.
Wewe mkajipongeze nini baadaye?
Ngoja tu mke wangu.
Sasa hivi tunasema baadaye mkajipongeze. Hivi unajua wewe mkajipunguze nini baadaye?
Ngoja tu mke wangu.
Mwenyewe kaja sasa hivi tunasema baadaye mkajipongeze. Hivi unajua mkajipunguze nini baadaye?
Mwenyewe kaja kamwagilia nafsi mwenyewe.
Wanauma. Hatari.
Mkajipongeze nini baadaye? Mwenyewe.
Baba baadaye. Wanauma. Hatari.